Ulikifanya kwa muda mrefu tena kwa bidii. Wenda pengine ulikuwa na watu ambao walikuwa wanakusaidia, wanakuunga mkono, lakini hawapo tena. Sasa unawaza hivi, hiki kitu kinaharibika na kilinikamata muda mrefu, na yeye yule aliyenisaidia hayupo tena, nani atanisaidia? Usikate tamaa. E kwako ambaye ana msaada, ambaye usiyeisha, ambaye usiyepunguka, ni yeye Mungu peke yake. Usikate tamaa. Ni mambo mengi yanatukatisha tamaa. Huenda ni mapito mabaya ya maisha, kufisha, magonjwa na mambo mengine. Huenda wewe maisha yako hauyapataka furaha, unapata furaha kwa sababu meno ni mifupa. Tunapaswa tu kucheka juu tuko kudunia. Mwenzangu ananichekesha, anapaswa kucheka, lakini ndani ya moyo wangu sijawahi kufurahi, na kile kitu cha kukosa furaha kinakatisha tamaa mtu. Pengine ile shida ulianzana nayo ungali mdogo, mpaka sasa unafikisha umri wa miaka 50, 60, unakata tamaa na unasema acha iwe hivi. Na si Wakristo tunakuwa na sauti ya kusema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bado haijaenea wakati ya kushukuru Mungu kwa kila jambo. Endelea, uwe na nguvu, usikate tamaa, usikate matumaini, uwe na courage, usikate tamaa. Kunakuwa na watu kwa ajili ya uchungu sana, maisha yake ni ya uchungu kila sana, kila wakati ni wakulia, ana na furaha maisha yake, kila kitu kyote anafanya hakifanyikiwi. Anafika mwisho anasema nilikuya kusindikiza au kuja kusindikiza, kwa sababu Mungu wakati alikuumba, wakati alikuleta kudunia, ana lengo lake. Anasema tu mimi nilikuja kusindikizana. Kila kitu atafanya hakikamatiki. Anatarajia mazuri, kunatokea mabaya. Anafanya hiki kizuri, anaona kama ni kizuri, lakini mwisho wake kinatoka kibaya. Mwisho anakata tamaa, anasema mie ni hivi tu, mie niko wa hivi tu, mie niko wa kulia tu, manake Mungu alinipangia hivi. Hakukupangia hivyo. Mungu anasema ana malengo mazuri kwetu na sio mabaya. Usikate tamaa, ni mapito. Asema hii dunia tuko napita ni safari tukwamo, na ndani ya safari tukwamo muna mambo mingi, muna miiba, muna milima, muna mabonde, muna vitu vya mingi ambavyo vinaweza kukukatisha tamaa, lakini neno linasema usikate tamaa. Ni mengi ndani ya maisha, ni mengi, na kila kiwango, kila level yote ya maisha ina vitu ambavyo vinakuyaka vinakukatisha tamaa, unakata tamaa. Na ile kukata tamaa ni silaha ambayo shetani anaitumikishaka kila saa, kwa sababu mtu ambaye ashakata tamaa hakuwaki na imani, na Mungu hawezi kutenda kama huna na imani. Unakata tamaa, unasema mie ni hivi tu. Na mtu kama anakata tamaa, hata ukimtia nguvu, umuoneshe fanya tu, ongeza, jikaze, hakuwaki na ile nguvu, kwa sababu anasema hata nifanye nini itaharibika tu, hata nijikaze je, mimi yangu ni hivi tu. Usitamke ile neno, bado kungali wakati. Mungu angaliki nakupa ile uhai, angaliki nakupatia opportunity. Usikate tamaa, usikate tamaa. Kuna mambo tunayapitia yanaumiza moyo, hauwezi kuvumilia, hauwezi kuvumilia, lakini ujue kama yuko Mungu mbinguni. Usikate tamaa. Haijakuwa bado wakati ya kusema tushukuru kwa kila jambo. Tushukuru Mungu na tuendelee kumwomba. Usiitike kushinda kuwe kwako. Usiitike. Kuna mtu mwingine anaitika anasema mie maisha yangu ni ya magonjwa, mimi nakuwa tu mdhaifu hivi. Hapana, usikate tamaa. Mungu anatenda, angali natenda, ule ule aliyetenda atatenda tena. Mawazo yake kwetu ni mema na sio mabaya. Anatuwazia mema kila sana, kila wakati. Usikate tamaa, uwe na nguvu, umulilie, umwendee, atakusaidia. Bila kuponda muda, watatusomea andiko, watasomea Yohana 11:32 mpaka 44. Yohana 11:32 mpaka 44.
Mpaka 44.
Nasema hivi. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwomba, alianguka miguuni pake akamwambia, "Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa." Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika kwa roho yake, akasema, "Mumemweka wapi?" Wakamwambia, "Bwana, njoo utazame." Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, "Angalia jinsi alivyompenda." Bali wengine wao wakasema, "Je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu naye asife?" Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limekuwa juu yake. Yesu akasema, "Liondoe jiwe." Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, "Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4." Yesu akamwambia, "Mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?" Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, "Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma." Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, "Lazaro, njoo huku nje." Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni mwake, mikononi, na uso wake amefungwa leso. Yesu akawaambia, "Mfungueni mkamwache aende zake." Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asema Yesu Kristo alikuwa ni rafiki wa Lazaro. Papa kama mnasomaka sana Biblia, mshasikia kufa singine anasema fulani alikuwa rafiki yake ya Yesu.
Hapana, ni hapa katika
Lazaro ndiye alikuwa rafiki yake ya Yesu. Lazaro alikuwa mtu wa karibu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo kulikuwa na wakati alianza kutembelea kule nyumbani kwao, wanaketi wanaongea kama vile marafiki. Usikilize jinsi mtu anafikaka kukata tamaa, unafika unajichukia na we peke. Asema sasa hii wakati huyu Lazaro alianza kugonjwa, Yesu Kristo alikuwa mbali kidogo na mahali pale palikuwa Lazaro. Asema wakatuma mtu aende amwambie Yesu Kristo, asema Lazaro mti yako ni mgonjwa.
Amen.
Lakini Yesu Kristo akasema, Endelee maisha yake. Unakata tamaa, unakata tamaa, kukata tamaa hivi, unakata tamaa, hauamini tena, hauna tena na imani. Hata mtu akuhubirie, hata mtu aseme nini, hata mtu akufariji, lakini nasema tu mie vyangu ni hivi tu, mie vyangu ni hivi tu. Lakini neno la leo linatuambia tusikate tamaa. Huyu Martha na Maria walikata tamaa. Asema Maria akamwendea yuko nalia, akamwambia na watu wengine wako nalia kwa uchungu na kwa kukata tamaa, akamwambia, "Baba, ungelikuwako Lazaro asingefariki." Asema na watu wengine walikuwa nalia pamoja na huyu Maria. Yesu akaugua rohoni, Yesu akaumia moyoni mwake, asema akalia kwa machozi, akawaonea huruma. Mpaka Martha akamwambia, "Baba, kuna gisi umtoshe, eko natoka harufu, ashafariki, anakuwa siku 4 mule ndani, hakuna gisi." Kuna vitu ambavyo hata mtu akutie nguvu, hata Mungu aonekane mzima, utakata tamaa kwa sababu umeshajaribu, unashinda. Lakini nakwambia leo, ule Lazaro ambaye alikuwa anatoa harufu, ambaye alikuwa ameshafariki ashaenda, alisimama asema Yesu Kristo alimwita, "Toka mule kaburini," na Lazaro aliamka. Ingawa nivo ya mambo yako kwenye ishafikia, ingawa kujaribu kwenye ushajaribu, lakini usikate tamaa, uendelee kumtumainia Mungu. Mungu atatenda. Ule ule Yesu Kristo wa Lazaro ndiye huyo tuko naye, asema abadiliki. Nimempata asiyebadilika. Ni Yesu tu ambaye abadiliki na hatawahi kubadilika. Nitakupatia kwa ushuhuda wa maisha yangu, ni mrefu kidogo, lakini utanivumilia. Mimi wakati nilikuwa nasoma, jinsi nilianza kwenda napanda masomo, na ndio jinsi akili yangu ilianza kwenda inapunguka, na kile kitu sawa kilianza kuniumiza. Hata nikifikia najikaza, nabeba makaye nasoma, hakuna nakuwa sasa vile sasa ndio najipoteza. Na kile kitu kilikuwa nanitia hofu sana ndani yangu, nasema, "Kwa nini mie? Ni nini mie?" Kilikuwa nanitia hofu. Na wakati ilifikia hata walimu masomo, unasikia tu kusema, wanasema, "Hapana, wewe hakuna kitu, wewe hapana." Na kweli unaangalia kupata kwangu kulikuwa tu kukwako saa kuko asa hakuna. Na kile kitu kilikuwa nanitia hofu, nilikuwa nasikia huzuni. Ikafikia wakati wa kwenda kufanya stage, niligonjwa ndani ya moyo, nikasema, "Mie tafundisha nini? Kwanza kwa masomo siwezani, Français yenyewe hapa ingaliki mgumu, mie nitaenda kusema nini?" Asa sasa nikikuya kujiangalia, nasema, "Kwenda kufundisha tavala kikombe sasa. Kile kikombe mimi nitakivala nini?" Na ile wakati nilikuwa mdogo kabisa, mdogo kabisa. Nasema, "Sasa kile kikombe mimi nitavala je? Watoto watanielewa je? Nitasimama je mie kumbe? Nitasema nini?" Kile kitu kilikuwa nanipa hofu, na kulikuwa wakati nilikuwa nakata tamaa, nasema, "Mie sitakaisha masomo." Juu ya nini? Performance yangu jinsi nilikuwa naona jinsi iko naenda. Naona wengine hata biko bien, huyu biko tu bien. Lakini mimi, lakini nijaribu. Tukaenda kwa assistance. Mwalimu akasimama, akaanza kufundisha, tuko nafuata, iko na kuonesha. Wakati tu nilimuona mwalimu anasimama, anafundisha, anakamata chaki, nasema, "Na mie nitasimama, nitafundisha. Ingawa kinywa changu, ingawa akili yangu, nitasimama, nitafundisha." Nikatiwa nguvu. Niko nakwambia mtumishi wa Mungu, hata mapua yangu yenyewe nilipata kustaji, mwalimu wangu akamwambia, anasema, "Wewe bongo," alikupatia juu ya nini? Performance yangu. Na kile kitu kilianza kunifanya niko nashuka, niko nakosa matumaini. Lakini Mungu alinitendea maajabu. Mungu alitenda miujiza. Huyu Mungu anatendaka kila kitu kyote kenye uko nasikia msukumo ndani yako. Wewe jaribu tu, usikate tamaa. Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, hata usisabie mara ngapi, wewe endelea tu.
Amen.
Niliendelea mie na masomo yangu tu vile, sijielewi. Nauliza exeta yangu nitaandika je, sielewi. Lakini Mungu alinifanyia muujiza. Stage yangu ya mwisho mie nilikuwa sollicité, wanasema, "Utaweza kufundisha?" Nikasema ndio. Lakini kufuatana na ile masomo ilitokaka fasi kulikuwa kungali fujo, bazazi wakasema, "Hapana, huwezi kwenda kule." Nikabakia. Lakini shetani aliendelea kufuatilia maisha yangu. Pale penye nilimaliza masomo sikupata kazi. Kazi nilipata ni ya kuuzisha vitungula na samaki. Wakati wa rafiki Lakini sikukuwa najua mbele yangu kuko nini. Umtumainie Mungu, usikate tamaa ndani ya maisha yako. Nikaitumika ile kazi na nilifurahi tu vile vile, kwa sababu Mungu alinipa moyo wa furaha. Kila sana, kila wakati huwa naliaka, lakini na kucheka nachekaka sana. Nilikuwa na furaha, nikaona kama vile ni kawaida, nikakata tamaa, nikasema basi ni hivi tu. Lakini Mungu ni wa neema, akafungula tena njia kidogo, nikatoka pale nikaenda nafasi nyingine. Na ile fasi nilienda, Mungu ni wa maajabu. Usikate tamaa kama hauyaona kuwa ya mwisho. Nikatafutaka kazi ya mwalimu. Wakati tukafika kule, kulikuwa batu plus de 150. Batu plus de 150. Na bale watu walikuwa wanatafuta batu tano. Mubale watu wote walikuwa wanatafuta watu tano. Na wakati tulifika mahali pale, kila mtu alikuwa anasema ni français mrefu hapa, my experience, mie nilifundisha miaka 5, miaka 6, miaka ngapi, lakini mie si alipimaka na sijui. Lakini ndani yangu nilikuwa nasema nitashinda kuandika, nitashinda na kusema nitashinda, lakini kusimama kufundisha, Mungu atanisaidia, mimi nitafundisha. Na ilikuwa kwa ufundishe wakubwa wenzako lazima. Mungu alinipitisha mule, ingawa kukata tamaa kwangu na kukufuru, nilianza kukufuru ile wakati, lakini Mungu alinisaidia, nilitoka mbale watu tano. Mungu alinisaidia mie, nilitoka mbale watu tano, na kilikuwa kitu cha kunishangazisha, na kilikuwa kitu cha boka, niliogopa. Turu ya kwanza wanatuita, turu ya pili wanatuita, turu ya tatu ya nne, nasema kweli pa hii ya nne mie siwezi kupita, lakini Mungu alinipitisha. Usikate tamaa. Kama unasikia kuna kitu ndani yako kiko na sukuma, uendelee, endelea tu, endelea na Mungu atakusaidia. Uwe tu na imani. Uwe tu na imani. Mie unaniona mahali hapa, nasimama nasema, sikuwaka na huyu ushujaa. Wakati nilikuwa Zambia, bakinionyesha kuhubiri, natetemeka, nasikia boka. Kama wanapenda juma yangu iharibike ya uimbaji, wanipe wimbo kutuma. Ile juma haitakuwa yangu ya furaha. Juu najua tu nitaribisha, mimi nitaimba nini, sijui. Boka unanikamata. Lakini ninataka kufanya, mama akisimama kwa madhabahu au kijana mwanamke anasema na mie siku moja nitasimama nitahubiri.
Amina.
Nilikuwa nasema kile kitu. Nilikuwa nawaza kwanza pengine naweza kufika pale mbele, maneno inanishia sasa nitakafanya je? Nikifika tu pale nasikia boka, sijui tena kia kusema mimi nitakafanya je? Na humu kanisa nitarudia kama au nitafanya kale? Hapana, mie sitahubiri. Hapana, mie nakataa. Lakini kulikuwa siku walinipa kuhubiri, nikasikia roho mwingine anakatala, lakini ule roho alianza kusema hubiri, hubiri. Alikuwa na nguvu, na mimi nikasema nitahubiri. Na nilisimama kwa nguvu ya Mungu tu. Ni kwa nguvu ya Mungu tu. Wakati uko nasikia msukumo ndani yako, wakati uko nasikia kitu uko nakuonyesha twende, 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 endelea na Mungu atakusaidia. Nimeshapitia mambo mengi, nimeshaishi maisha mengi ya kukata tamaa ndani ya maisha, lakini huwa sichokaki, naendelea ingawa niko na mwili. Kuna wakati ninakata tamaa, kuna wakati ninachoka, lakini nasimama tena naendelea, kwa sababu najua mkono wa Bwana si mfupi juu ya maisha yangu. Mungu ni mwema juu ya maisha yangu. Mungu ni mwema. Tukatoka tukakuja ndani ya kambi, kuona tu maisha ya kambi na kuona maisha ya familia yangu, nilikata tamaa, nikasema mie njo mwisho sasa, hakuna kitu. Nilikuwa fasi, nilikuwa nafundisha, nilikuwa napata ile kidogo, lakini nikafika nikarudia tena kukuzisha veji kukichwa. Nilikata tamaa ya maisha, sikuona furaha ndani ya moyo wangu, sikuona faraja hata kidogo. Nililia usiku na mchana, nilikwazwa na maneno ya watu, nilisikia maneno ya kuachana chana, lakini sikufa moyo. Niliendelea, nilisimama na Yesu wangu. Na wewe pia usikate tamaa. Wakati ungali hai usikate tamaa. Wakati ungali hai usikate tamaa. Nilikuwa nafikia kwa ajili ya magonjwa ya mtoto yangu, nilianza kureact kama vile Raheli. Sikukuwa napenda tena kufarijiwa. Wakati mtu anakuja kunifariji, anaongeza machozi yangu na huzuni. Nalia, sitatamani tena kunyamaza. Maumivu ya moyo, kukata tamaa. Usikate tamaa ndani ya maisha. Kabla ungali na uzima, usikate tamaa. Endelea na usimame. Kama una ule msukumo ndani yako, endelea. Endelea. Kuna mambo mengi ambayo yanatukatisha.
Na watu beko yulu beko na kusomea. Kuna mambo mengi ambayo yanatukatisha tamaa. Mambo mengi yako yanatukatisha tamaa. Mimi niko mtu nilifikiwa, nikaambiwa kwa ajili ya mtoto yangu, wakaniambia kama hii magonjwa ya mtoto yako haina na dawa, hakuna nafasi atakapotunzwa. Nilikata tamaa na moyo wangu uliumia. Nilitembea na machozi ndani ya moyo wangu. Nilikata tamaa mie. Sikutamani tena kufarijiwa, sikutamani tena mtu alete faraja kwangu, kwa sababu moyo wangu ulikuwa naumia. Sikuwa na furaha ya umama wangu mimi. Sikuwa na kitu. Sikuwa na kitu. Nilizaa mtoto wangu akiwa vizuri, lakini ilifikia wakati ukimtazama mtoto unasema hawezi kutembea. Na hakika miguu yake inakuhakikisha kama hawezi kutembea kwa sababu miguu yake haina nguvu. Nilipata maneno mengi, niliambiwa mengi mimi na watu. Kila mtu alisema kile alitaka kusema, lakini nilisimama na Yesu wangu. Nikasema Bwana atanisaidia. Yeye aliyenipa mtoto wangu anajua mtoto wangu atakomea namna gani. Wakanitamkia kwamba mtoto wako hana na dawa. Lakini wakati nilijua Yesu Kristo ana dawa ambaye atakayemponya mtoto wangu, atamgusa na atatembea. Kila mtu alisema maneno yake ambayo alijisikia kusema kwa ajili ya maisha ya mtoto wangu. Lakini nilisimama, nikang'ang'ana, nikasimama, nikasema Bwana atatenda. Bwana atasimama kwa ajili ya maisha. Ule ule Mungu aliyemwamsha Lazaro, akamwambia Lazaro, toka nje. Akamwambia Lazaro, nataka kumponya mtoto wangu. Niliamini. Sikuwa na furaha, sikuona amani, lakini amani yangu ilikuwa ndani ya Yesu. Sikumwacha Yesu wangu, nilisimama. Na wewe, ingawa kila kitu uko napitia, simama.
Amen.
Mtoto yangu aligonjwa tangu miezi 9 mpaka alifikisha miaka 4, sikuona usalama wa mtoto wangu. Asema siku ya kwanza Yesu hakuonekana, ule ulikuwa ni mwaka wa kwanza. Siku ya pili Yesu hakuonekana, ilikuwa ni mwaka wa pili. Siku ya tatu hakuonekana, ni mwaka wa tatu kwa mtoto wangu. Mwaka wa nne asema Yesu Kristo alionekana. Mahali ambapo sikuwazia, sikutarajia palitoka matunzo ya mtoto wangu.
Amen.
Nilikatishwa tamaa. Nilikata tamaa ndani ya maisha yangu, lakini nilikuwa namshukuru Mungu. Alinipa familia nzuri kimwili pia na kiroho. Nilikuwa namshukuru Mungu kila saa, kila wakati. Kwa yote uko unayapitia, magumu yote, lakini usikate tamaa. Tuko katika mwisho wa dunia. Yanayotukatisha tamaa ni mengi. Yanayotuumiza mioyo ni mengi. Yanayokufanya ukose matumaini ni mengi. Lakini endelea, ujikaze. Mengine hauwezi kuyasema hata kwa watu. Nilikuwa nafikia wakati mtoto ni mgonjwa, nasikia haya ya kusema ni mgonjwa. Unasikia aibu, kila siku ni mie tu. Kuombewa kila siku ni mie tu na mtoto yangu. Lakini Mungu alisimama, akaonesha mkono wake. Mungu ni mwema. Na sasa ni haleluya, siku ya ajabu yangu imefika. Mungu kasikia kilio changu, akayajibu maombi yangu, akanifuta machozi yangu, akaondoa huzuni wote. Niko namshukuru Mungu kila saa, kila wakati. Usikate tamaa, endelea, simama umtumikie Mungu. Ni mambo mengi ambayo yanakatisha tamaa. Maneno ya watu yanaweza yakakukatisha tamaa, lakini simama na uendelee. Batu njo gisi banakuwaka. Ni kuvunjana moyo kila saa, kila wakati. Lakini macho yetu yanapaswa kuwa juu ya msalaba. Tutazame msalaba wa Yesu Kristo, ambapo kote tupeleke kila kitu kyetu, tukipeleke kwa Yesu Kristo. Kila kitu kyote tupeleke kwa huyu Yesu Kristo wetu. Atayachukua mateso yetu yote. Atauchukua msalaba wetu. Atatuponya na magonjwa yetu. Ataleta solution kwa maneno yetu yote. Kila kitu kyote kenye tuko napitia, Mungu ataleta solution, lakini usikate tamaa. Atatusomea kwa Yohane Tano tatu mpaka wiki.
Yohana
Trois mpaka wiki.
Inasema hivi: ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema huyu ni mgonjwa ambaye aligonjwa miaka 38. Lakini hapakusema alienda siku gani kule kisimani. Hatujui miaka alikaa kule. Inawezekana alikaa miaka mingi, lakini hakuweza kufanikiwa. Ni vile vile na wewe unajaribu miaka mingi. Ushajaribu kile kitu miaka mingi, lakini haujafanikiwa. Ule mgonjwa hakutoka, hakubeba vitu vyake asema mie naenda kwa sababu sifanikiwi. Hapana, alibakia pale mpaka siku ya muujiza wake ikafika. Tusiwe watu wa kukata tamaa. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kukukatisha tamaa. Kuna magonjwa ambayo utawazia mie nilifanya nini? Nilimfanya nini Mungu wangu? Ni dhambi gani nilifanya juu hii magonjwa inipate? Lakini utulie na usikate tamaa. Iko siku yako ya muujiza. Asema akamuuliza, ni nini wewe? Akamwambia, mie niko masiku mara mingi niko najaribu kuingia ndani ya maji lakini sifanikiwe. Bengine wanaingia, bengine wanaingizwa na ndugu zao. Wewe unawaza kweli kuko mtu mwenyewe hawezi kuwa na mtu wa karibu? Batu washa kumchoka, banachoka na magonjwa yake, hawapendi tena kumsikia na kumuona, lakini kwa sababu ni maumivu yake anasema mie sitatoka mahali hapa hapa hapa. Leo inachemka, wanaingia anabakia, kesho wanaingia anabakia, bakia vile vile, acha baende, lakini na wewe simama, usianguke, usilale, usikate tamaa, acha watumbukie ndani ya yale maji, hayataacha kuchemuka mpaka Yesu Kristo atafika. Yatakuwa anachemka kila siku, yatachemka tu, hata hayataacha kuchemka. Asema alikaa mahali pale, hakuamua kutoka, akabakia pale pale. Na wewe ikale pale pale, acha yale maji yachemuke kwa wengine leo, na wewe yatachemuka, lakini usikate tu tamaa, uwe na nguvu, usikate tamaa. Alikaa mahali pale mpaka Yesu Kristo akamkuta. Kama unasoma huko, anasema ninajaribu kuingia, lakini mwingine ashaingia. Ni vile vile utaenda kukazi, utaenda kuapply, unapima sema hapa kweli, hapa ni mie, unasituka tu mwingine anapita, unabakia tu vile. Roho inaluma, moyo unauma, unafika vile vile, ujaribu ujaribu, hakuna kinachofanyika. Sasa maneno ya watu ile wakati unamkosi wewe, mama yako alikula, baba yako alifanya hivi, maneno ya watu inaanza kukuvunja moyo. Ile wakati maneno ya watu inaanza kukuvunja moyo. Jaribu leo, jaribu kesho, mara ngapi yote inaweza jaribu, lakini uwe tuna imani. Asema huyu Mungu ni Mungu anaweza kuwezesha majiwe yanamtukuza na miti inagonga matawi ambayo haisemaki, lakini jina lake linatukuka. Ndege wa anga wanalisifu jina lake. Ni nini ambaye atashinda? Ni yeye aliyetia nguvu ndani ya mifupa mikavu akaipatia tena mwili. Ni nini ambacho atashinda? Ni yeye aliyetambusha wana wa Israeli wakatambuka mahali pakavu. Shida yako ni nini? Ni mkubwa gani kwa shida yako uko nayo? Ni shida gani uko nayo inashinda mauti ya siku ile ndani ya kaburi? Ni shida gani uko unapitia? Ni magumu gani? Ni kweli kuna vitu ndani ya maisha vinakatisha tamaa. Unaona, kwa nini mie nilikuya huku dunia? Kwa nini mie nilikuya huku dunia? Kuna kwaka wakati utajiuliza ile ulizo. Lakini Mtoto ushampenda, lakini unachukia tabia. Unasema, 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 unachoka, unasema basi ni Mungu akunipaka. Usitamke ile sauti Mungu alikupa, lakini usikate tamaa. Endelea. Endelea, ni magumu mengi. Pengine ni wewe papa unasema, unasema, unasema kwa mama, unasema mama sikiaki, mama yako domo moya hautapima. Ah, usemaki ipo. Unafika tu unakata tamaa. Hata wenzako waseme ka hadithi yako, mie mama wewe kuna wasikiliza hapo tukasema manake mie hata mie ni bahati mbaya tu hii mie, pengine ni ile madhambi nilifanyaka mie ndio. Hapana, usikate tamaa, endelea. Vijana, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kumikatisha tamaa, na vijana ndani ya maisha yenu nitamipa siri, usipime kujilinganisha na mtu yeyote ule. Uishi maisha yako. Kujilinganisha kunafikaka unakata tamaa. Mie ile wakati nilikuwa naangalia, nikiangalia mtoto wangu atembee asimame, mwenyewe alizaliwa nyuma yake anatembea anasimama anaenda. Lakini kilikuwa ananikatisha tamaa. Kilikuwa ananikatisha tamaa. Ile kuona ya kwamba hata mwenzangu alikuwa mwenye masomo anapata anaenda mwenyewe. Mwenzangu alikuwa, mwenzangu anaenda, mwenzangu. Usijilinganishe naye, lakini furahi kwa mafanikio yake na uombe Mungu, mwambie Baba, nipe na mie vyenyewe vinanistahili. Usichukie mafanikio ya mwingine. Uwe mvumilivu, uwe mvumilivu. Vijana tuwe wavumilivu. Kukosa uvumilivu mu maisha mnakuyaka vitu vya mingi vitakuumiza moyo, utashinda kuishi, utaamua kufariki. Uwe wavumilivu. Wakati mwingine kuweza kwa mwenzako kunaweza kukukatisha tamaa. Yeye anapima tu kadogo anaweza, anapima kadogo anaweza. Basi unasema manake mie njoo wa mwisho. Ona alifanya tu kadogo yeye anaweza, lakini mie nikienda pale nitashinda. Usikate tamaa kwa ajili yake. Jaribu tena, pengine ni siku yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Yesu Kristo atasimama. Usikate tamaa. Hapana kukata tamaa na hapana kukompare maisha yako na maisha ya mwenzako.
Amen.
Pengine ni kushinda, mwenzako anashinda, unaangalia anashinda, anashinda tena, unasema yeye anashinda, sasa mimi njoo nani? Hakuna. Kila mtu ana neema yake, lakini uwe tu mvumilivu, usikate tamaa, uendelee. Mungu atakusaidia kufuatana na bidii yako na kuwa na imani. Mungu atakusaidia. Lakini ukikata tamaa, mtu hakuwaki na imani. Hata wasimame hapo kwa mhubiri baseme leo mpaka kesho yuko namsema tu mpaka yeye yuko namfariji mpaka yeye. Wala vile ni vyenu. Mimi yangu mpaka vile kila siku. Na mhubiri fulani naye alisema vile vile na ndani ya makanisa ama wachungaji na viongozi wetu kuko mambo yenyewe wanapendaka ifanyike mkanisa, lakini bataomba wanaombaka banapiga magoti kama wataombea makwaya, kesho anarudia kwaya iko vile vile. Mungu manake ni tubu kwanza, anatubu anaomba tena, kwaya iko vile vile, anatubu kila kitu iko vile. Usikate tamaa, endelea kumulilia Mungu, endelea kumuita Mungu. Na kile kitu na kukata tamaa saa moja kuna hata kutubu dhambi huku mtu anaweza kukata tamaa. Kuna kuwaka watu wanakuwaka baba champion mkutubu, lakini ile ile dhambi yenyewe anakuwaka na tubu, kesho tena inarudia. Hii mikutano ya hadharani kuna kuwaka mambo saa moja. Mtu ule ule utamuona leo, kesho tena anaenda. Mtu ule ule tena kesho anaenda. Kwa mwisho anajamulia jehanamu, anasema mimi sitakaokoka. Sasa na mtu akishaamua vile anaharibika, sasa anapotea, anaenda wote. Usikate tamaa. Leo unatubu amefanyiziki, endelea tena, endelea tena. Na kenye unapaswa kujua, kutubu dhambi hakuna njoo kunawezeshaka mtu kuacha dhambi. Kuacha dhambi ni disiplini yako. Unatubu na unafanya disiplini. Unatubu hata mara ngapi, tubu na ujikaze, kujikaza kuacha ile dhambi, na utafanikiwa. Mtu anakataka tamaa ile njia ya vile. Anasema sasa mimi kwa kanisa nitaenda je? Mimi nilijikaza juu, nilifunga na mafungo mimi, lakini hii dhambi haitoki. Nilifanya mimi, nilitoa na kutoa, lakini mimi hii dhambi haitoki. Usikate tamaa. Endelea. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Yesu Kristo atasema, asema alikuwa mgonjwa miaka 30, pengine wewe ndio iko tu this. Haujafika hata 20. Lakini unakata tamaa. Na ujue ile saa wakati unakata tamaa, ujue kama baraka yako iko karibu. Wakati unakata tamaa, baraka Kusaidia tu kila kitu kyote, kila jaribu yote, kila maneno uko nayo, ndiyo inauma, inauma kwa sababu tunaishi mwili, inauma. Pale Yesu alifikaka anasema, Bwana, kikombe hiki haina muza mwili huyu, lakini neno la tuambia tusikate tamaa. Bwana atasimama atatenda. Hata watu wakuache, hata watu wakwambie mambo ya kukuvunja moyo, hata wakudharau, hata kila kitu kyote kenye utapokea katika safari, lakini usikate tamaa, endelea tu, Mungu atatenda. Mungu anakuwa anasimama wa mwisho. Utadharauliwa, utaona haufai, hauna kitu, lakini endelea tu, usikate tamaa. Kama unasikia tu ndani yako kuko kitu kiko na kusukuma, kuko kitu kiko nasema ndani yako, endelea, usikate tamaa, endelea. Ule msukumo ule utakusaidia. Tujikaze vijana, tuwe na moyo wa kusimama. Na kitu kenye nitakwambia, kukata tamaa kunatokeaka sana na wakati gisi unajichukua we mwenyewe. Zaidi kwa vijana, msiwe na jizarau. Paulo alimwambia Timotheo, usidharau ujana wako. Kama uko kila saa wewe ni wa kujidharau, kila saa wewe ni wa kujidharau, unakaribia kukata tamaa, unakaribia kukata tamaa kila sasa, lakini mie hapana, sitaweza. Atamwambia tu nani, kile ni kitu kibaya ni maisha. Useme na mie vile Mungu aliniumba, na mie vile niko kijana, na mie vile anafanya pale nitafanya. Vile anafanya na mie nitafanya. Unajaribu, unajaribu, wakati uko unajaribu, uko naenda unajifunza, wakati uko unajaribu, nguvu iko na kuya. Na wamama tupunguze maneno kwa watoto. Kuna maneno ingine tunakuwa tunatumia kwa watoto inakatishaka tamaa. Inakatishaka tamaa. Ila tu wale wote muonesha tu mtoto hizo uko unamuonesha, lakini anabakia sasa, mama niambiaka hivi, kaanza kumrudisha. Maana yake mwenyewe tuange. Na wakati wewe Mkristo unaenda kufariji mtu, unaenda kumpa moyo, uchakule maneno ya kusema. Utawazia uko na mfariji, kumbe uko na kuvunja moyo. Anakata tamaa. Chagua maneno ya kusema, chagua vya kusema. Unaona ni nini nitamfariji na nini huyu ndugu yangu? Lakini tunakuwa tunatumia tu maneno, lakini hatujui kama maneno inaumiza zaidi. Kwa wewe mwenyewe utaitosha, ni kidogo tu isha, lakini mule itabaki. Kuna wengine hawezi kukuonesha kama anahuzunika, hatacheka, hatacheka. Nilikuwa nacheka wakati nilikuwa namuonesha mtoto wangu kisheta, wewe utatembea wewe unamfanya na wengine hivi, utatembea wewe, nacheka, lakini ndani yangu moyo uko naumia, na mwisho ninapata kufezea, kuhuzunika, na ile huzuni inanipeleka kukata matumaini. Nasema manake nini? Tuchague maneno ya kufariji nayo wenzetu, tuchague maneno ya kuhimiza wengine. Hapana wakati unaona mwenzako anaanguka anakata tamaa, na wewe sasa hii hapana, hiyo sijui kweli kama itawezekana, lakini uombe tu Mungu. Hapana, mpe moyo, mtie nguvu, muhimize, mwambie kuna maneno ndani ya Biblia unaweza kutumia kwa mtu na mtu anapata nguvu. Hawezi kukuelewa pale pale, lakini wakati atabaki ataanza kutafakari na kusema, lakini kile alisema, acha kwanza nipime. Tusianze kutumia maneno ovyo ovyo mbele ya mtu mwenye kuwa na shida. Haujui moyo wake ushafikia wapi. Inafanyika hata wakati huo kilio. Unasikia mtu maneno yenyewe unatumia unasema huyu. Tujue maneno ya kufariji nayo wengine. Tusikuwe watu wa kuvunja wengine moyo, lakini tuwe watu wa kutia wengine moyo. We kama vile Mkristo unaweza kuvumilia, na hiki kitabu tulipewa hiki ni kitu kikubwa sana. Huwa kinatusaidia wakati unapata shida, wakati unapata magumu. Na hii makaya tunakuyaka tunabeba mkanisa ile ya bure. Unaandika andiko, unaandika na maana yake. Kuna kwa wakati mtu nyumba yote hauoni cha kufanya, hauoni pa kukamata. Kamata tu kae yako. Unasema hii siku alisemaka hivi, hii siku papa kapata alihubiriaka hivi, alisemaka hivi. Mule mule akili iko naenda inakurudia, akili iko naenda inarudia polepole, akili Tusivunjike moyo, tusikate matumaini. Yesu yuko pamoja nasi, hatatuacha kamwe. Kwa magumu yote na shida yote tunayoipata, tutazame kumsalaba, tutapata msaada, tutapata msaada. Alainiwe amtegemeaye mwanadamu. Utapata tu vikwazo kule, lakini wakati unaona linakushinda, unafika mwisho, unaona hapa sihitaji msaada wa mwanadamu tena. Umwangalie Mungu, usiamue mabaya juu ya maisha yako, usijisemee kibaya, usiseme sauti ya mwisho juu ya maisha yako. Achia Mungu mwenyewe, umwambie Baba, unaniona na unanijua, unayajua ninayoyapitia, unaiona bidii yangu. Inawezekana unafanyanga bidii, lakini watu hawaionaki, wanasema ule eko lezi njo maana eko vile, lakini Mungu anaiona bidii yako ndani ya moyo. Muoneshe Baba, ona nilipima hapa nilishinda, tena nikapima pale Baba. Sasa hivi weye tu atasimama, atakusaidia, hawezi kukuacha. Tusivunjike moyo na tutiane moyo, tusikate tamaa, tusikose matumaini, kwa sababu tuna tumaini kubwa ambaye ni Yesu Kristo. Alimwambia Martha, sikukwambia kama ukiamini utaona mkono wa Mungu? Nasi vile vile kwa kila kitu tuko napitia, tuwe tuna imani, tutaona mkono wa Mungu. Ndio machache nilikuwa nayo, na Mungu awabariki.